Kutokea hapa nje ya dimba la Benjamin Mkapa, majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera ni Jonas Jones JR. Bado tunaendelea kuzungumza ambaye yanahusiana na michezo. Niko na shabiki wa Yanga hapa, lakini pia ni Mtanzania. Baada ya jambo la kitaifa kumalizika hapa, tunaendelea kuzungumza yote ambayo yanahusiana na michezo. Nikualike tuzungumze naye moja kwa moja. Akilimali Makame, uko vizuri?
Ya, mimi niko poa kabisa.
Mambo yanakwenda?
Mambo yanaenda mdogo mdogo.
Jambo la taifa limekwisha.
Ya, jambo la taifa halijakwisha. Leo ndo hamasa tumemaliza, lakini kesho tuna imani kwa hamasa iliyofanyika ni kwamba Watanzania watajaa katika uwanja Benjamin Mkapa. Ndo lilikuwa lengo mama kwamba uwanja huu ujae, na kile tulichokifanya sisi ndo tunajua kama tumefanya kazi kubwa. Nadhani hata viongozi wameona tumefanya kazi kubwa, kwa hiyo naamini kabisa kwamba uwanja huu ni lazima utakwenda kujaa, na Watanzania wamesikia wito, wameitwa uwanjani, na tunawakumbusha pia wale ambao wanashindana na sisi kuhakikisha kwamba uwanja hautajaa, lakini tunasema uwanja utajaa kwa sababu Tanzania tukiamua jambo letu hakuna mtu akutuzuia, na Watanzania wakiamua kufanya jambo lazima lifanyike.
Wewe ni mmoja ya Watanzania ambayo umekuwa ukitoka na timu ya taifa kwenda kwenye nchi mbalimbali kwa ajili ya michezo tofauti tofauti, kwenye michuano tofauti tofauti, umekuwa ukiexperience vitu kama hivyo. Ukiwatazama Morocco, ukitazama Stars kwa namna ambavyo imefika hapa na ukiangalia na mchezo wa kesho, unaamini kitu gani ambacho kitakwenda kutendeka kwenye mchezo huu?
Nafikiri Tanzania tuko vizuri kuliko Morocco kwa sababu mimi nimeangalia mechi zote. Unajua katika timu ambazo zimeruhusu magoli machache zaidi kwenye michuano ya CHAN ni pamoja na Tanzania ambao tumefungwa goli moja tu la kuruhusu. Lakini katika idadi ya magoli ya kufunga tumefunga magoli mengi. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kwa magoli yaliyofungwa hayakutegemea mchezaji mmoja kwamba labda asipokuwepo inawezekana ikawa changamoto. Magoli yamefungwa kila eneo, katikati, watu wa mbele, nyuma wamefunga magoli. Kwa hiyo naamini timu hii inacheza kitimu, sio kwa mchezaji mmoja mmoja, na combination ni kubwa. Nimwangalia Morocco, mategemeo yao ni mipira ya kushtukiza, hawana maelewano mazuri sana. Wanataka kupiga zile counter ndo wapate magoli. Kwa namna wanavyocheza Morocco na kwa namna wanavyocheza Tanzania, unaona kabisa kesho Morocco ni wazi wanaweza wakafungwa si chini ya magoli matatu kama Tanzania tukiamka vizuri, au kama Tanzania tukicheza ule mpira ambao tumecheza kwenye mechi zilizopita.
Ikawe heri kwetu siku ya kesho. Tunahama huko Makame, tuzungumzie jambo lenu ambalo tarehe 12 ndio imetangazwa rasmi kwamba mtakwenda kufanya siku yenu ya wananchi na kilele chake kinaanza baada tu ya kufahamu kama tarehe 12 ndio mnakwenda kufanya tukio hilo. Tuzungumzie kwa sababu mmekwisha fanya matamasha kama haya kwa msimu huu, unaionaje? Kwa sababu mmeshatangaza wachezaji wengi mmewafahamu, kuna wengine ambao bado hawajatambulishwa. Kwa namna hiyo tutegemee kitu cha namna gani kwa msimu huu kwenye tamasha lenu?
Kwanza tamasha itakuwa na mvuto mkubwa kwa sababu usajili uliofanyika ni usajili mkubwa. Ukiangalia wakina Lassine Kouma, wakina Celestine Ecua ni wachezaji ambao hahitaji ugugo sana ili umjue. Maelezo yao yako nje nje, kwa kila mtu anatamani kuja kuona mpira ambao tuliuona kwenye TV ulichezwa kule Rwanda, Amahoro pale. Watu wanataka kuona live hapa Benjamin Mkapa. Kwa nadhani uwanja utakuwa utoshi. Uwanja utafurika. Sidhani kama tiketi zinaweza kuuzwa kwa siku 4. Ni siku mbili, siku moja tiketi zitakuwa zimeisha. Ya, kwa namna watu walivyo na wito.
Ah, bwana.
Mimi naishi niko mtaani, naona namna watu walivyokuwa na kiu. Sema respect ya Chani ndio inazuia kuonesha hisia za moja kwa moja, lakini ukweli ni kwamba Yanga si tumejiandaa, na Yanga ndo timu yenye mvuto zaidi Afrika Mashariki, au niseme tu kwa ngazi ya vilabu Afrika Mashariki na Kati, Yanga Afrika ndo timu yenye mvuto zaidi.
Ukimwambia shabiki wa Simba hiyo kauli nadhani atakubali.
Hawezi kukubali kwa sababu kubisha ni jadi ya Simba. Mpaka leo nakwambia Yanga tumemfunga Simba mara ngapi? Mara 5 mfululizo. Lakini shabiki wa Simba ukimwambia Yanga wamekufungeni mara 5 mfululizo wanabisha.
Kwa hiyo anakataa ukweli au?
Sasa ndo nakwambia shabiki wa Simba hawezi kukubali hata ukimwambia Yanga wamewafunga mara 5 mfululizo. Hawezi kukubali shabiki wa Simba. Kwa sababu wale wapo kwenye itikadi za ubishi na asili yao ni ubishi, hawawezi kukubali. Ukitaka kuamini shabiki wa Simba hawezi kukubali, mwambie shabiki wa Simba mdau, timu yenu mbovu. Hawezi kukubali shabiki wa Simba.
Mbovu, wakati jana umeona amecheza mchezo wa kirafiki na wameshinda.
Hakucheza mchezo wa kirafiki, wamecheza michezo ya kirafiki. Mingine wamefungwa. Timu wanazocheza nazo wale Simba hata kwenye ligi hazipo. Na hata kama zinacheza ligi ni timu ambao labda ziko mwishoni.
Yanga tumeenda kucheza mashindano yale. Yaani kama mashindano ni mechi ambayo ni kwa kifupi tunasema ni ligi. Kwa sababu wale watu wameandaa kombe Lion. Lion ni timu kubwa sana. Kombe liko uwanjani na lile kombe ni kwa ajili ya furaha yao wao. Lakini Yanga Afrika tumewafunga. Kwa hiyo nasema kwamba kila mtu atavuna alichokipanda. Ila kwangu mimi kwa imani ninavyoona Simba na timu mbovu.
Hujaiona vizuri, hujawaona bado mashine za Simba Sport.
Na mpango wa Simba ulikuwa ni kukimbia ngao ya jamii. Yaani kwamba ile mechi yao ya kwanza sio wangecheza na Azam wangefungwa.
Labda mkakutana na Azam.
Wao na Singida wangefungwa. Kama walichokifanya dhidi ya Singida kule Tanzanite Kwala. Ndio kitu wangekifanya hapa. Kwa sababu Simba huwa anajitamba sana kabla hajakutana na Yanga. TFF bodi ya ligi hawa wameona TFF kwamba hapa, yani TFF na bodi ya ligi viongozi wameona kwamba kuna haja ya kukaa chini kuangalia kwamba huu mchezo watu wakimbiana.
Tarehe 16 unazungumzia. Kwa ufunguzi.
Kitendo cha TFF kuweka mechi moja ya ngao ya jamii imewashusha chini sana Simba. Kwa sababu kwanza wamesajili wachezaji wengine na makosa.
Vipi?
Wachezaji ambao, yani mchezaji ambaye hana nidhamu atakugharimu muda wowote. Ndio maana Yanga waliona mbali. Kwa hiyo wamesajili wachezaji ambao wengine hawana nidhamu. Sasa mchezaji mwenye ambaye hana nidhamu huwa hachagui mechi ya kukuumiza.
Ni nani huyo sasa?
Jonathan Sowah hana nidhamu. Anakwenda kuigharimu kwa mara ya kwanza klabu yake kwenye mechi ya Ngao ya Jamii. Hawezi kucheza ule mchezo. Kanuni aziruhusu mchezaji ambaye hana nidhamu acheze kwenye mechi takatifu ya Ngao ya Jamii. Kama wanabisha wamchezeshe.
Kwa hiyo hapo mna asilimia kubwa kwamba hamkumtaka Soa.
Sio kama
Mmefurahia pengine kiufupi yani.
tunawafurahia viongozi, hatumfurahii kuto kumsajili Soa. Viongozi wanaangalia vitu vingi wanapokwenda kusajili mchezaji. Tunasajili mchezaji ili atupe makombe, heshima.
Tabia si inarekebika tu, kuzungumza, masuala ya kuzungumza.
Watamrekebisha, ngoja kwanza waone uchungu wa kusajili mchezaji ambaye hana nidhamu. Subiri kwanza waone tarehe 16. Uchungu wa kumsajili mchezaji ambaye hana nidhamu. Kila mtu angekuwepo Soa pale, angekuwepo kwa sababu Ateba Mbida ni yule yule. Yule nani yule mwingine yule Mkwala yupo, ndo yule yule wamewacha. Maana mimi wachezaji wao walisema wanajenga timu, nawakumbuka.
Yupo
Ndo hao hao. Kwa hiyo wale ndo wale wale, no on target. No off target. Tunaendelea nao ile ile. Sasa kipindi kile kiungo wa Ucho. Kipindi kile tunacheza wachezaji gani sio wameondoka mpaka nimesahau.
wa kwenu wa kimataifa na Aucho, kuna Chama.
Wa kimataifa. Wakina Chama kipindi kile cha kina Kennedy Musonda. Walishindwa kupata on target. Sasa hivi tuna watu wanaitwa, mtu anaitwa Lassine Kouma. Celestine Ekwa.
Wamemuona watu wakasema hamna kitu pale.
Kuna Andy Boyeli Tembo.
Mchezo.
Jamani,
Watu wamemuona bwana.
ifike muda TFF nao wahurumie Simba, kwa sababu hawa Simba watakuja kujitoa kweli kwenye mashindano ya nchi. Kwa sababu yani kipindi hichi
Unacheka.
kuwakutanisha Simba na Yanga ni kuwaonea Simba. Hawana timu. Wanajitafuta, yani wao walitaka wakimbie yale mashindano ili tukija kukutana labda mwezi wa 11 au 12 ndo tukutane. Sasa kibaya zaidi target yao imeenda tofauti. Tunakutana tarehe 16. Niwaambie Watanzania, Simba na Yanga ni tarehe 16 mwezi wa 9.
Na wao wanajua
Wale wanaojua na wale wasiojua waelewe kwamba mechi hiyo ipo. Tumekutana kweli. Kilio chetu wananchi ni kumfunga Simba mara 6.
kocha wenu hajawahi kukutana na Simba, lakini Fadlu ana uzoefu, anawajua vizuri akina Pacome Zouzoua.
Kwani sisi hata wewe Memo unaweza kuwa kocha wa Yanga na ukashinda.
Sasa hivi
Hususan unapokwenda kucheza na timu dhaifu kama Simba ya Fadlu. Hakuna Simba duniani dhaifu. Ndio Simba dhaifu zaidi. Ninakueleza. Na kuna baadhi ya wachezaji waliondoka Simba walikuwa wanaibeba. Sasa hivi hawapo. Kila siku nilikuwa nawaambia, mkiniuliza swali, mchezaji gani wa Simba anaweza kaingia kwenye kosi Yanga? Nilikuwa nawaambia nani? Nilikuwa nawaambia Zimbwe anaweza kucheza Yanga. Watu wanaona wewe labda kwa sababu si nini. Na kila siku nilikuwa nasema Hata iwe sio chaneli hii yoyote, nilikuwa nasema Zimbwe anaweza kucheza Yanga.
Hapo kabla Mpanzu hajaja, si ndio?
Mpanzu ni mchezaji wa kucheza Yanga. Jamani, hivi wewe ndo kocha, unamchukua Mpanzu unamweka namba ya nani pale Jangwani? Nasema wewe hapo ndo uwe kocha, Mpanzu unampanga wapi?
Kwa sababu kasumbua nyewe juu.
No. Mpanzu yani kwanza Mpanzu anaturahisishia sana kazi wananchi tukikutana na Simba.
Kivipi?
Anachelewesha mpira, mchezaji hana plani yoyote, yeye ni kukimbia tu. Anakimbia kama digidigi, lakini goli lenyewe alioni, pasi yake ya mwisho mbovu. Muda wote anachezea chezea mpira, sisi tusharudi nyuma tunamkaba, tunaondoka na mpira. Kwa hiyo sisi ule mchezaji kama Sisi tumemtaka Mpanzu.
mnamtaka.
Kwa lipi? Ushahidi, twende kwa ushahidi.
Baada ya kumkosa sasa ya maneno.
Ushahidi Yanga walimtaka Mpanzu, tunataka ushahidi.
Hujasikia chochote.
Azam walitoa ushahidi kwamba Simba wanamtaka Fei. Simba wakathibitisha kweli wanamtaka Fei, ushahidi upo, lakini Yanga hatujawahi. Hatuna ushahidi. Simba amewahi kusema sisi tunamtaka Mpanzu? Au Mpanzu wewe mwenyewe kamuulize kama kweli Yanga amewahi kumtaka. Sisi Yanga hatuwezi kuwa na mchezaji kama Mpanzu, mbinafsi, mchoyo, pasi yake ya mwisho mbovu, magoli machache.
Ni mpira unazunguka.
Mpira unazunguka lakini Mpira unazunguka lakini Mpanzu anazungusha mpira.
akitokea kule Jangwani.
Sasa si hatutaki mchezaji anayezungusha mpira.
Mchezaji ambaye mlikuwa mnamhitaji ni Zimbwe na mmempata.
Mchezaji tulikuwa tunamtaka sisi Zimbwe tumempata. Lassine Kouma tumempata. Moussa Balla Conte tumempata. Andy Boyeli tumempata. Mchezaji gani mwingine ambaye sisi tulimtaka tukamkosa? Kwa hiyo Yanga hatuna uwezo sisi wa kusema tumkose mchezaji tukimtaka. Yanga tuko vizuri. Kwa hiyo watu wasiaminishwe vitu ambavyo havipo. Yanga Afrika ipo kwenye misingi mizuri, na Yanga Afrika tunasema sisi wembe ni ule ule, sema ule wembe uliotumika miaka 4 tunaugeuza kwa nyuma, makali ni yale yale. Kwa watu wajipange, hii ndo Yanga bora kuwahi kutokea kwenye maisha ya soka la Tanzania. Hii ndo Yanga bora kuwahi kutokea kwenye maisha ya Tanzania. Kama ilivyo Stars bora kuwahi kutokea kwenye michuano yote miaka yote huko nyuma. Na hii ndo Yanga bora kuwahi kutokea miaka yote.
Shukrani sana.
Asante.